Asante sana Lulu Ali. Na mtazamaji, karibu katika habari za michezo na burudani. Ni mimi mtangazaji wako Pauline Mvungi, karibu. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Ismail Ali Ussi amepongeza hatua ya halmashauri ya Arusha kutenga eneo maalum kwa ajili ya michezo, akisisitiza kuwa eneo hili halipaswi kubadilishwa matumizi kwani limekuwa chanzo cha matumaini kwa jamii. Tupate taarifa zaidi.
Kuboresha afya ya jamii kwa ujumla.
Leo hii wapo baadhi ya wananchi ambao wanatambua kuna maeneo ya serikali, lakini kutokana na kutojifahamu vizuri, basi huenda kuyavamia maeneo hayo. Hapa tayari tumeshaondosha ile changamoto ya wananchi kuja kuvamia maeneo ya halmashauri.
Kwa upande wao, wananchi wa Mlangarini wameipongeza serikali kwa uamuzi huo, wakieleza kuwa vijana sasa watakuwa na nafasi ya kukuza vipaji vyao na kujiandaa kwa fursa za ajira kupitia michezo.
Ni asante, wametufanyia kitu ambacho hatukutegemea kabisa. Kwanza wametukomboa kabisa kwenye yale mambo ambayo tulikuwa tunataka tuyaanzishe. Kingine wamekuwa na yale magenge.
Kwa upande wake, afisa michezo wa halmashauri hiyo Mwalimu Priscus Silayo amesema kuwa kiwanja hicho chenye ukubwa wa mita za mraba 8642 kimepimwa rasmi na kitatumika kwa mashindano ya shule, mazoezi kwa jamii na kuibua vipaji.
Na kuongeza mapato kutokana na ukodishaji wa eneo kwa shughuli za michezo. Aidha, jitihada za kutafuta wadau zinaendelea kwa ajili ya kuendeleza na kuboresha miundombinu ya viwanja vya michezo.
Kutoka Arusha ni mwana michezo wako Jamila Omar.
Baba mzazi wa nahodha ya timu ya taifa ya Tanzania na mchezaji wa zamani wa vilabu mbalimbali nchini Mzee Ali Samatta amefariki dunia leo Jumapili nyumbani kwake Mbagala Temeke jijini Dar es Salaam. Taarifa za kifo hizo zilithibitishwa na mwanaye Mohamed Samatta. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa ndugu wa familia, Mzee Ali Samatta alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya kiafya, huku taarifa za mazishi zikielezea kuwa ametarajiwa kuzikwa kesho. Kwa niaba ya Africa Media Group Limited, dawati la michezo linatoa pole kwa nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta, ndugu na marafiki kwa msiba huo mzito. Bondia Ibrahim Class, Nasib Ramadhani na Mandonga kuisimamisha Dar es Salaam kuelekea pambano la Dar Boxing Derby Samia Calling Fight Julai 26, 2025 viwanja vya Leaders Club. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti baada ya utambulisho rasmi wa pambano hilo katika viwanja vya mpakani Mabibo, wamesema wapo tayari kuwapa Watanzania burudani halisi ya mchezo wa masumbwi Tanzania kwenye pambano hilo.
Najua training zake anazofanya, najua anataka kuingia vipi na nisharibu kila kitu. Kwa hiyo kipigo yuko pale pale, hasa ile kwamba analipa chochote kwangu mimi. Hilo asahau kabisa. Kipigo yuko pale pale yani. Asana bongo sparring nikamstopisha. Na sasa hivi sasa sio na kusema nini? Yaani asema japo kwa mara mbili nitapiga mara pili. Mimi pia niko kwenye management bora zaidi yake yeye. Kwa hiyo yani kitu cha kumfanya yeye, yani sijui yani sisiongee mengi.
Nakubaliana na maneno yake kwa sababu maneno hayaongei, na fight ya mwisho yeye alishawahi kupata matokeo. Kwa hiyo ana uhakika na anachokizungumza. Mimi naingia kama mtumwa katika hii fight kwa sababu mimi ndio ninayetafuta matokeo ya kwa hali na mali.
Shabani kaonewa, sio Shabani kaoneka. Yeye aliyoshinda akawa analia, analia njia moja kwa moja. Kwa kipigo kitamuhusu tu. Kama hivyo wanavyokuambia, yeye mtu Shabani anamiliki madini, madini atamiliki Shabani wapi? Shabani kaonewa tu, hana mfumo wote.
Yeye anasema kwamba sasa hivi anakula vizuri, anaweza kanipiga. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja tu kwamba hata mimi nakula vizuri na niko vizuri, kwa sababu hata ukiniangalia mimi personality yangu na yeye inaweza kuwa kwamba hata mimi nimemzidi.
Mabondia wanaona wagumu wanipe, lakini wamenipa bondia ambaye mimi simuoni mgumu, lakini kwa sababu wao wanamuona bondia Mimi simuoni mgumu, ila kwa sababu wao wanamuona mgumu, basi mimi nitapita naye na nitacheza naye vizuri na uhakika kabisa nitafanya vizuri kwa sababu najua Said Bwanga ni bondia mzuri.
Saidi sio mgumu.
Laurent Japhet ni bondia mzuri, Said Bwanga ni bondia mzuri. Kwa mchezo utakuwa mzuri, ila matokeo ni matatu. Atakayejiandaa vizuri zaidi ndio atapata matokeo mazuri.
Mimi ni Yakini Mwakatobe, Channel 10 Michezo.
Bodi ya michezo ya kubahatisha nchini imewataka wadau wanaoandaa bahati nasibu mbalimbali Kusajili bahati nasibu zao ili ziweze kufuata kanuni na sheria za nchi, jambo ambalo litasaidia kuongeza pato la taifa. Hayo yameelezwa na mwakilishi wa bodi ya michezo ya kubahatisha ya taifa wakati wa draw ya washindi wa zawadi mbalimbali iliyoendeshwa na kampuni ya Jan International Group, ambapo amewapongeza waandaji hao sambamba na kutoa wito kwa wadau kusajili bahati nasibu.
Viongozi wa Jan Group International, Jan International au Group kwa kufuata sheria kuja kusajili zoezi hili ili kuhakikisha kwamba linaendeshwa kwa uwazi na kufuata pia kanuni zote za sheria zetu za Tanzania.
Kuna kitu unajua, draw inategemeaga kwa sababu draw wakizungusha ni mambo hatuwezi jua jina la nani linakuja. Nimefurahi sana, niko excited kwa maisha yangu, mara ya kwanza nitaendesha hata boxer.
Yeah, to be honest, ilikuwa ni plani yangu sababu nilikuwa naomba sana Mungu nishinde. I'm very so excited. Yaani nimesikia vizuri sana.
Na mtazamaji, tumefikia tamati kwa upande wa habari za michezo na burudani. Ni mimi mtangazaji wako Pauline Mvungi, nami nikurudishe kwa Lulu Ali apate kuhitimisha habari kwa kutwa nzima ya leo. Asante.